Ni masaa 24 yamepita tangu mwanamuziki Alikiba alipoachia video ya Ndombolo na mpaka sasa hivi imeshatazamwa na watu zaidi ya milioni 1 katika mtandao wa YouTube, lakini pia kwa upande wa audio imeshasikilizwa na watu zaidi ya milioni 1. Alikiba amedondoka nchini Kenya kwa ajili ya kufanya media tour, lakini pia usiku huu amezama studio na mkali wa rap kutokea nchini Kenya, na naamini yeye ni mfalme wa muziki wa hip hop barani Afrika, Khaligraph Jones wako studio, na Khaligraph ndo wa kwanza kutujuza kwamba yeye yuko studio na Alikiba muda huu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameshare video hii akiwa studio na Alikiba wakiandaa kazi mpya, na anasema kwamba ni kazi ambayo itapatikana katika albamu yake mpya ambayo itatoka hivi karibuni. Lakini pia Alikiba wakati anadondoka airport pale Jomo Kenyatta Kenya, alizungumza na waandishi wa habari na walimuuliza maswali mbalimbali, na moja kati ya swali ambalo aliulizwa ni kuhusiana na Diamond kukosa tuzo ya BET, na haya yalikuwa majibu ya Alikiba.
Tegemea na jinsi gani mtu ana set mind yake, anafanya kazi yake kwa sababu apate awards ama aweze kufanikiwa kimaisha, kwa sababu awards sio mafanikio. Before hazikuwepo, umeelewa? Lakini still watu walikuwa na mafanikio, lakini pia hiyo hatuwezi kuisema sana, kila mtu ana ile jinsi gani anapenda. Labda mimi nime set mind yangu kwamba nisipopata sifanye mziki kwa sababu ya tuzo, nafanya mziki kwa sababu ya maisha. I'm doing this for a living, so.